Naam, tayari shughuli imekamilika, albamu imezinduliwa. Mgeni rasmi alikuwa ni Rais wa awamu ya nne mstaafu Jakaya Kikwete na wageni mbalimbali akiwemo Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mohamed Mchengerwa. Sasa baada ya hapa tumpate mwenyewe Ommy Dimpoz ana lipi la kuzungumza. Naitwa Vido Vidox, karibu sana tumsikie Omari Nyembo kwenye hili. Twangu, hongera sana kwa hili.
Asante sana, asante sana.
Ukimtoa Sugu aliweza kumleta rais kwenye event yake, wewe ni msanii wa pili umeweza kumleta rais mstaafu kwenye shughuli yako.
Nashukuru sana na support imekuwa kubwa kama umeweza kuona, kukuwa kuna wabunge, mawaziri, mabalozi, na mi naamini tukifanya vitu vizuri na tukijipanga, tukifanya kila kitu on point, mambo yanawezekana. Muhimu zaidi tuendelee kupush game yetu ya Bongo Flava, everything is possible.
Wengi wamekupongeza kwenye arrangement, tulikuwa tunawahoji watu wengi wamependa namna ilivyokuwa fupi, kali na vitu vingi. Nani amewezesha na ilikuwa ni wazo la nani hili?
Bro, timu ilikuwa kubwa, kuna Rockstar, kuna Sony, kuna manake kila kitu kimeanzia kwenye album. Rockstar, Sony, kina Fauzia, kina Helen, nani, big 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 team naweza kusema. Kwa hiyo sio swala la peke yangu, nadhani umeona kuna watu wao sura zao ukizionaga tu kwenye event ujue hizo event huwa hazifeli, umeelewa eh? Kwa hiyo hizo sura ndo zimesababisha event iwe nzuri na kubwa, lakini salamu za kipekee au pongezi kwangu kwenda kwao za kipekee ziende pia kwa Clouds Media Group kwa sababu wao wamewezesha kufanya hili tukio pia liwe kubwa. Nawashukuru sana timu nzima ya Clouds, waliofika, wasiofika, lakini most important tuendelee kuisimamisha bendera ya Bongo Flava.
Umepokea msamaha wa Steve Nyerere?
Steve Nyerere mwanangu bwana, ndio maana nikamwalika.
Hongera Ommy, hongera ndugu yangu. Hongera habibi, hongera. Nikwambie kitu kimoja, samahani kidogo. Nikwambie kitu kimoja Omari.
Ndio.
Huu mwaka watu wengi wametoa EP, wametoa album. Tumeenda kwenye listening party nyingi sana.
Ndio.
Tunapofika kwenye listening party tunapataga changamoto moja. Huwa ukienda na mzazi au ukienda na mtu wote wa karibu na mheshimu, huwa anaogopa kukaa hadi mwisho kwa sababu watapandishwa mabinti pale, watashikwa sehemu sio sahihi, watadhalilika watu. Kwa hiyo tumekuwa tukiogopa kwenda hata na wake zetu. Mimi leo najuta kwa nini sija na mke wangu, kwa sababu hii ndio listening party ya kwanza ambao ukiwa na baba, ukiwa na mama, ukiwa na bibi, ukiwa na mtoto, unakaa unaangalia mwanzo mpaka mwisho. Amewapandisha mabinti juu, hakuwashika vibaya, alicheza nao kwa heshima. Akampandisha mke wa mtu ambaye birthday yake jana, kacheza naye kiheshima. Hiki naomba kiwe mfano kwa wasanii wengine wanapotualika kuja kwenye listening party. Unaweza ukawa una ubunifu mwingi lakini ukatuchefua sehemu moja. Leo hii itengeneze, i-download, itie kwenye CD, mpelekee mheshimiwa. Hata akikaa nyumbani kwake katika museums yake anaiweka. Niliwahi kuhudhuria listening party ya kijana wangu Ommy Dimpoz. Ni mfano wa kuiga. Sasa nenda kachukua listening party ulizozisikia hapa mwaka huu wote. Download, ichukue moja, mpelekee mama yako au babako aangalie kama ataangalia hadi mwisho bila kukunjia sura.
Mwijaku,
Lakini kwenye hili, ngoja kwanza nimalize. Kwenye hili mimi nataka nikupongeze Omari.
Nashukuru sana.
Nikupongeze. Na mke wangu alikuwa anaangalia live akaniambia najuta kwa nini sikuja. Huu ndio uzinduzi nataka unichukuege. Nyinyi mshakuona mke wangu kwenye shughuli zozote? Kwa sababu hapendi udhalilishaji wa wanawake. Mtu anampandisha juu mwanamke pale, kavaa vibaya na katika karibio anamshika. Ndio wengi wanafanya hivyo. Ni upumbavu.
Baba,
Lakini kwa huyu alichokifanya ni heshima. Mimi nikushike mkono.
umepoa.
Naomba rasmi nimlete mke wangu aje, kama utakuwa ofisini au wapi, aje umuimbie kuna wimbo wa vacation.
Umepoa.
Anaupenda sana kwa heshima na taadhima. Na hapa atakuwa anakuangalia kwa heshima kama utakubali.
Sawa.
sawa, Mwijaku, wewe ni miongoni mwa watu hivi karibuni tuliona alizungumzia ile video yako ambayo ulirekodi kule Sumbawanga.
Sawa.
Tumekuona leo kwenye shughuli yake.
Sisi ndugu, msitugombanishe sisi ndugu binadamu. Wanasema al-Islam ikhwa, Waislamu ni ndugu na kuteleza kupo. Uongo kweli mzee mwenzangu?
Kweli, kweli.
Niswame ndugu yangu. Nitaishije mjini mie? Nitaishije bila wewe Omari mimi? Nitarudi kijijini.
Sikutegemea utakuwa ni msemaji ama chawa.
Rasmi na rasmi nimehama sasa hivi Omari, nipo kwako. Unikatae unikubali. Kwanza nakuja kwenye manyoya lile kesho nije nikae pale nigalegale siku nzima. Mimi ndio kwake, ndio nishahamia hapa. Anifukuze, anivae na yote atakayemgusa huyo Ommy. Nikikushindwa kama domo na kuloga. Kikweli mimi
Mimi nakuachia mic.
nashukuru jamani, mwacheni akapumzike.
Nakuachia mic. Jamani tukutane mbele.
Twendeni kwenye after party. Alichokifanya Ommy Dimpoz kitabaki kuwa historia, na mimi ndio mtu rasmi sasa hivi. Jambo lolote la Ommy Dimpoz mtaniuliza mimi. Asanteni sana.